Mwili wa Mkenya Sharon Jepkosgei Kigen aliyefariki nchini Australia umewasili nchini kwa maandalizi ya mazishi. Sharon alifariki baada ya kuzama kwenye mto wa Georges Sydney nchini Australia alipokuwa akiogelea na marafiki zake. Nyumbani, jamaa zake wamekuwa wakiendelea na maandalizi ya mazishi yake huku huzuni ikiendelea kugubika jamaa zake waliomtaja Sharon kuwa nguzo muhimu katika familia yake. Binti huyo alikuwa ameenda kusoma katika chuo kikuu cha Catholic nchini Australia.
Last year tulipopata ripoti ya kwamba anataka kwenda Australia, hakika tulishikana mkono kama mandugu na madada tuwezeshe Sharon aende Australia. Nikikumbuka last year baba yake alikuwa amejenga nyumba yake akafikiria mali, so hii safari ya ghafla ikakuja ikabidi asimamishe.
Siku meet Sharon tukiwa Australia because alikuja just 3 months. So hiyo time yenye tulikuwa tukutana naye, Judy akiniambia tutafutie kazi, ndio wakati nilikuwa ninakuja. I just came a week and alafu that Tuesday nikaambiwa hiyo maneno imefanyika, but I really knew her and I want to really say it was so sudden. Hiyo news ili hit the whole of Sydney, the whole of Australia, all the states, and we just pray that God gives us all courage, because literally we are all scared at the moment, because you're like, if this is how it will be happening, it's not so good, not just to the family, but to everybody who is planning to go to Australia.